Kwa majina naitwa Michael Christopher Mwakibinga, mwenyekiti wa kitongoji cha Roma, ambaye pia ni mjumbe wa baraza la mamlaka ya mji mdogo wa Kyela. Ndugu waandishi wa habari, tarehe 8 ya mwezi wa 8 tukiwa kwenye kikao cha baraza la mamlaka ya mji mdogo wa Kyela, nilitoa lugha ya matusi, lugha ya kejeli, lugha ya kebei kwa mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kyela Katule Kinga Mkono. Naomba nitumie nafasi hii kwamba katika kauli ambazo nilizitoa, nilitoa kwamba mwenyekiti hana elimu, jambo ambalo sijui elimu yake ilikuwa ni mihemko. Lakini pia nilisema uongozi wake alipata kwa rushwa, jambo ambalo sijui, nilikuwa ni mihemko. Lakini nilisema amewarobu viongozi wataalamu wa halmashauri, nalo jambo ambalo lilikuwa ni mihemko ambalo sina hata ushahidi nalo. Naomba nitumie nafasi hii, ndugu waandishi wa habari, kwa moyo wangu wa dhati kabisa, na Mungu wangu ananishuhudia, naomba nitumie nafasi hii kumwomba msamaha Mheshimiwa Katule Kinga Mkono kwa dhambi kubwa ambayo nimemfanyia. Naomba anisamehe. Najua kabisa kwamba jambo hili nilifanya ni kimakosa na ni mihemko. Naomba sana anisamehe ndugu yangu Katule Kinga Mkono. Katule Kinga Mkono ni kiongozi wangu, ni mwenyekiti wetu wa halmashauri ya wilaya ya Kyela. Tunatambua namna anavyofanya kazi vizuri, anafanya kazi kwa juhudi, wakati mwingine anajitoa hata kwa mali zake yeye mwenyewe binafsi. Kwa kweli Mungu ananishuhudia. Naomba nitumie nafasi hii tena kumwomba sana radhi, kumwomba msamaha ndugu yangu Katule Kinga Mkono. Lakini pili, Katule Kinga Mkono ni kiongozi, anaongoza watu. Naomba pia nitumie nafasi hii kuomba sana msamaha wananchi wa kata Ikimba wote wanisamehe kwa dhambi ambayo nimemfanyia kiongozi wao ambaye pia ni kiongozi wetu, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kyela. Lakini tatu, niombe msamaha kwa waheshimiwa madiwani na baraza lote la halmashauri kwamba nimefanya makosa, naomba madiwani wote pia wanisamehe kwa dhambi ambayo nimeifanya. Lakini kubwa kabisa, naomba nikiombe msamaha Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kyela. Natambua kabisa kwamba mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na ninauza duka la Chama cha Mapinduzi. Nimekikosea sana chama. Naomba kuanzia mwenyekiti wa chama na uongozi wake wote wanisamehe sana. Chama naomba mniwie radhi, mnisamehe sana. Kwa kweli naomba ndugu zangu waandishi wa habari, nayaongea kwa moyo wa dhati kabisa, hata mimi nimeumia baada ya kujitathmini, kukaa na kutulia, nikaona kabisa kwamba hili ni kosa kubwa. Naomba wote niliowataja wanisamehe, lakini kubwa zaidi yule ambaye ni mlengwa, ambaye ni Katule Kinga Mkono, naomba anisamehe sana. Nashukuru sana waandishi wa habari.
Asante. Kwa majina naitwa Michael Joseph Mwakionya, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Kibugujo kata Ipyana, ni mjumbe wa baraza la mamlaka ya mji mdogo wa Kyela. Nakumbuka ilikuwa ni tarehe 8 mwezi wa 8 tulikuwa na kikao cha baraza. Kuna maneno ambayo tulitoa machafu kwa mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri ambaye ni Mheshimiwa Katule Kinga Mkono, maneno ambayo kwa kweli hata sasa hivi kuyazungumza nashindwa nianzie wapi pa kuomba radhi kwa Mheshimiwa Kinga Mkono. Mimi ningeomba tu Mheshimiwa Kinga Mkono anisamehe kwa sababu ya mihemko tu ile ya kisiasa. Nilizungumza maneno machafu mpaka kusema kwamba sio amechaguliwa kwa ndumba, sio kwa nini, kitu ambacho mimi mwenyewe hata siwajui hata waganga wa kienyeji. Sasa shetani akiingia huwa anaingia kweli. Kwa hiyo ningeomba tu Mheshimiwa Kinga Mkono, ili swala ni ibilisi aliyekuwa ameniingia mimi, naomba alichukulie hivyo, naomba nisamehe.
Na hata hivyo kuomba msamaha kwenyewe ningekuwa nimeomba msamaha muda mrefu, lakini wapi nitaingilia? Shetani alikuwa ameshanigubika tayari, sijui wapi niingilie, mpate wapi mlango wa kuweza kuingilia ili niweze kuomba msamaha kwa Mheshimiwa Kingamkono. Niona nitumie nafasi hiyo hiyo kuweza kumuomba msamaha Mheshimiwa Kingamkono. Vile vile niombe radhi familia yake, nimeiathiri kwa matusi yangu niliyotukana. Naomba sana familia ya Mheshimiwa Kingamkono inisamehe kwa yale niliyoyafanya. Vile vile yule ni kiongozi, anaongoza kata ya Ikimba, ana watu wake anawaongoza. Nimewaathiri vile vile, naomba nisamehe sana. Kingamkono ni mtu ambaye anafanya kazi za halmashauri vizuri, anafanya kazi katika kata yake vizuri, maendeleo kwenye kata yake yanaonekana. Sasa mpaka haya tunakuja kupata mihemuko ya kutoa matusi, wakati mwingine shetani akitoka ndio unaanza kujiumiza roho yako, nianzie wapi? Naomba sana Mheshimiwa Kingamkono anisamehe. Vile vile yeye anaongoza baraza la madiwani katika halmashauri ya wilaya ya Kyela. Ina maana kumtusi kiongozi wetu wa halmashauri, ina maana hata madiwani vile vile nimeshawakosea. Kwa hiyo naomba sana hata madiwani wanisamehe kwa hili, waniombee radhi kwa Mheshimiwa Kingamkono kwamba nakiri kweli makosa yangu ya dhati kabisa kwamba mimi nilimkosea Mheshimiwa Kingamkono. Vile vile haya matusi, Kingamkono ni kiongozi anayetokana na Chama cha Mapinduzi. Ina maana kumtolea lugha chafu na ni Mheshimiwa Kingamkono ambaye ametokana na Chama cha Mapinduzi, tayari chama nimeshakikosea. Vile vile nikiombe msamaha sana chama kiniwie radhi, hasa ukiangalia na umri wangu nilionao, naona aibu kuyazungumza haya ambayo mimi niliyafanya. Naona aibu sana. Umri wangu hauniruhusu kutoa maneno machafu. Kwa hiyo hata kidini ina maana nimeteleza, nimeondoka kwenye kundi. Nimuombe vile vile Mwenyezi Mungu wangu anisamehe. Kabla hajanisamehe Kingamkono, Mwenyezi Mungu naye anisamehe kwa yale niliyomkosea Mheshimiwa Kingamkono. Aniwie radhi sana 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 ndugu yangu. Sitaki kuyazungumza mengi, nakuwa kama natonesha vidonda, ila niliopo ni kuomba msamaha tu Mheshimiwa Kingamkono, lugha nilizotoa wanakyela wote, kama atasikia kwenye vyombo vya habari wajue kwamba yale ilikuwa ni mihemko tu ambayo nilikuwa nimepitiwa na shetani kuweza kuyatoa maneno machafu kama hayo. Nashukuru sana, asante sana.
Awali yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha siku ya leo na kutupa pumzi. Kilichokuwa kinatokea mbele yetu ni matokeo ya kikao cha pamoja cha katibu wa chama mkoa na viongozi wa chama wa wilaya pamoja na Mheshimiwa Sana Katule, ambaye kwetu sisi ni mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya pamoja kwamba ni mwenyekiti wa halmashauri. Kwa pamoja jana tuliongea naye, tulimuita kuangalia mustakabali mzima wa Chama cha Mapinduzi jambo hili. Katibu wa chama mkoa alimuomba sana Katule, lakini Katule hana neno. Alisema tu kwamba amedhalilishwa sana na alikuwa naomba sana kama kunawezekana wamkilie hao watu, kwa sababu vitu vyote ambavyo waliomtuhumu ni vya uongo. Katule ni mchapakazi na nafikiri ni mwenyekiti wa kwanza kutoka imetokea halmashauri kuzidisha bajeti kwa asilimia 133. Sasa kama mtu ambaye amezidisha bajeti kwa asilimia 133 mpaka 133 ni mchapakazi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kumwomba radhi mimi mwenyewe binafsi kama mwenyekiti wa chama wa wilaya kwa niaba ya kamati ya siasa kwa hayo yaliyomkuta, lakini nimpongeze sana kwa uungwana wake jana kukubali kuwasamehe ndugu zetu hao, kwa sababu wote sisi tunajenga nyumba moja, hatuna haja ya kugombania fito. Niwasihi tena viongozi wangu wa tofauti tofauti wa kila sehemu, mnapomshambulia kiongozi yote wa chama, amshambulie kiongozi wa chama, mnashambulia Chama cha Mapinduzi. Sisi mambo yetu tunamaliza kwenye vikao, wala hatuyamalizi kwenye mijadala, kwenye mitandao. Kwa hiyo nilikuwa nataka kuchukua nafasi hii tena kumwomba radhi Kusagani Kingamkono Katule kwa yote yaliyotokea, lakini namshukuru vile vile kwa kuwa ni akafanya maamuzi ya kiungwana kabisa ya kibinadamu na kuweza kuwasamea hawa watu unaona ambao walimtukana. Sina cha ziada.